Unaweza dharau dawa kwa imani. Kwa imani inadharau madawa. Unajua imani inakupatia nafasi ya kucheza mpira vile unataka. Si unaona wachezaji, anaitwa Messi, akishika mpira anacheza nayo sana. Anaweza icheza na wewe kuitoa kwa mguu yake ni ngumu. So yeye sio kushika mpira tu anapeana mara moja. Kuna vile ukipea mtu mpira kwa mguu yake anaicheza nayo sana. Imani imekupatia nafasi ya kucheza vizuri na kukua creative in believing in action. So tunaona number 1 Musa alifanya hii yote imeletwa na nini? Alipokuwa mtu. Na tumesema kukuwa mtu mzima kunamaanisha nini? Kuanza kufanyisha imani yako kazi. Wewe ni mtu mzima. So number 1, kuna vitu utafanya nini? Utakataa kwa maisha yako. Na waomba. Number 2, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko. Wacha nisiende into details, maana tunaona hizi zote alihesabu, it was by faith, it was by faith, by faith. Maana imani ya matendo itakusaidia kuona afadhali nipitie hii barabara lakini ni ya kweli. Amen. Kuliko nikipitia ka shortcut ka uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wahubiri ukiangalia siku ya leo, kwa sababu ya laziness, kumekuwako na kupotea kwa nguvu za Mungu na miujiza kanisani. Sasa kwa sababu ya hiyo watu wanakosa kuapply faith. Lack of faith, wanaona afadhali tufanye fake miracles. Afadhali nilipe mtu atembee hapa watu waseme amepo. Afadhali, na ndio unapata vituko vimejaa. Kila kanisa ambayo imejawa na vituko ni matendo ya imani imekosekana. Yeah. Lakini Musa alipokuwa mtu mzima alisema afadhali chakula kizuri kikae, maisha mazuri kae, lakini nipitie mateso, lakini iwe ni sawa mbele za Mungu. Yaani mhubiri utaona afadhali tu nisimame kwa kweli kuliko niweke udanganyifu, kuliko nidanganye danganye ndio huduma iendelee. Jana niliona kwa mtandao Mnigeria mmoja ameshikwa mhubiri, amejenga madhabahu hivi, kumbe ndani alikuwa ameweka mavituko sana. Najua ni vibaya hizi maushuhuda tunasikia waganga wakitoa na wana claim hawa wahubiri wanakujaga pawa kwetu. Vile tumeanza kukimbia kwa imani, nitaanza kutangaza hawa waganga walikuja kwao. Najua kuna mganga alijaribu kukuomba nguvu za Mungu. Tunafaa kuwa na ushuhuda waganga wameanza kimbilia kanisani. Lakini leo lack of faith ya matendo. Natuma wahubiri wanafanya nini? Najua wanakimbilia mganga ampatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona kwa imani kuna vitu tutaona afadhali. Afadhali tu nibaki na kipawa changu niendelee vile naendelea kuliko kuongeza madoido. So tunaona by faith kuna vitu tunaona afadhali nipitie, hata kama nitaonekana kumbavu, nitaonekana huduma yangu iende sana, lakini niwe ninafanya kinachompendeza Mungu. So Musa aliona, because Musa alikuwako kwa maisha ya kifahari na sasa anaenda maisha ya jangwani, anaenda maisha ambao wana wa Israeli wanapitia. Si kazi rahisi. Nasema si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Na unajua siku hizi ukiwa mhubiri kuna makombe, eh? Bwana Yesu asifiwe. Gari nzuri, gari mzito. Hiyo ndio watu wanaingia kwa ubiri, gari mzuri, nyumba mzuri, nini ingine tena? Yeah. Hapo ndio majivuno ya watu huko. Sasa wacheni niende pole pole, lakini kenye nafanya kiwe kinamtukuza Mungu na ni kwa imani, kuliko niingilie ile ya haraka. Bwana asifiwe. So imani hivyo. Tusome 20 na ngapi? 27. Kwa imani akatoka. Kwa hiyo tunachukua hapa 26, akahesabu ya kuwa kuumia ni afadhali. So number 2, kuchagua kwa Musa, the kind of life alichagua, it was an act of faith.
Kwa sababu sasa unaona between life mbili, mbaya na mzuri, na ako kwa mzuri. Unajua afadhali uanzie mbaya iwe ni mzuri unaendea. Lakini sasa yako kwa mzuri anaendea mbaya. Sometimes wapendwa, kumbe unahitaji kuchagua kwako, zingine zinapaswa kuwa ni matendo ya imani. Haipaswi kuwa ni kuchagua ya kawaida, maana kwingine mambo ni mazito. Kuchagua ya kawaida itafanya kazi, itahitaji uchague kwa imani, itahitaji kuchagua kwako iwe ni kitendo cha imani. Wapendwa, baadhi ya vitu we are choosing in life, zingine ziwe ni act of faith. Yeah. Kwa sababu tunaishi kwa imani. Wacha kuchagua kwa mambo mengine iwe ni kitendo cha imani. Hiyo inamaanisha kwamba mbele hautajuta. Kwa sababu kumbuka imani ni nini? Waibrania 11:1. Kumbuka imani ni nini? So kila kitendo cha imani kimejawa na matumaini. Kimejawa na matarajio. So mbele yako hakuna siku utachagua kwa imani iwe ni kitendo cha imani alafu kesho uje ujutie mambo yako. Haiwezekani. Na hakuna mahali Musa alijuta. But you know the children of Israel, unajua walijuta. Kwa sababu unapaswa kuelewa wana wa Israeli hawakutoka Misri na imani yao, walitoka na imani ya Musa. Hawakutoka na imani yao. Musa alitumwa kwa wazee aende awaongeleshe. Nakumbuka alitumwa aende aongeleshe wazee kenye Mungu amesema. Hatujui pia kama wao waliamini wote, no. But cha kushangaza ni kwamba wana wa Israeli hawakutoka Misri na imani yao. Walidraiviwa na imani ya Musa. Pastor, tutajuaje? Angalia vile walisumbua kwa barabara. Hawezi chukua an act of faith wewe mbele ukijuta, ukiregret na ukisumbua watu. Kelele nyingi kwa bahari ya Shamu ilikuwa ni nini? Kelele nyingi kwa bahari ya Shamu ilikuwa ni nini? Unajua chochote wangekosa hawakukuwa wanaamini, walikuwa wananungunika. Na unajua kenye kilisababisha wote wakufe jangwani ni nini? Ukosefu wa imani. Maana Mungu alisema siwezi fuatana na watu wasio niamini. Maana asiye implement kenye anaamini amejawa na manunguniko. Na imagine hiyo miujiza yote hata ilipaswa kujenga imani zao mpaka wajawe na matendo ya imani, lakini walijawa na manunguniko. Mungu akasema kama kuna mtu kufuatana naye dunia hii ni ngumu, ni mtu ambaye anaamini lakini imani yake haijaweka kwa matendo, wachana na yeye. Na tunajua walikuwa nini? Watoto wa Mungu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba walikuwa na ile general faith. Kwa sababu ni watoto wa Mungu. Sasa kulikuwa na hiyo kuitanishwa na watoto wa Mungu. So walikuwa na ile imani ambayo wote tuko nayo. Lakini sasa hawakufanya nini? Hawakuiweka kwa matendo. Wangeiweka kwa matendo, wapendwa, hawangeenda na siku 40. Hawangeenda Canaan na miaka 40, hawangeenda nayo. Hawangeenda na hiyo miaka yote walienda nayo. Wangeenda na siku chache ambayo ilipaswa kwenda, maana ilikuwa tu ni pa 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 pa, siku kadhaa wamefika. Lakini angalia, tulisema imani inafanya nini? Imani ina ukosefu wa matendo ya imani ina prolong mambo, ina prolong some battles, it will prolong some problems in your life, ita prolong barabara ya, ita prolong vitu, itarefusha vitu. Mahali pachache utaenda na siku mingi. Ukosefu wa imani ndio itakusababisha uone miaka inaenda polepole. Enda ukapatana na mtu yote anasema, hey, akina hii mwaka inaenda polepole. Ndio hao, ndio hao. Watu wa imani, aki miaka inaenda mbio mbio. Yaani tushafika mwezi wa 4. Si juzi tu tulikuwa Januari hapa. Hawa ni watu ambao wamejaa na matendo ya imani, siku zinaenda haraka. Lakini watu wasiokuwa na imani, wasiokuwa na matendo ya imani, kwao kufikia sasa hivi ni sasa miaka 3 ndio imepita. Geukia jirani muulize, hii mwaka inaenda haraka au inaenda pole pole?
Inaenda haraka ama inaenda polepole? Tumalize ya mwisho. Ya mwisho 27 tusome, nasemaje? Kwa imani akatoka. Pia kuna kutoka kwingine kunahitajika, ni kutoka kwa, kuna vitu hautatoka tu. Kuna vitu unahitaji kutoka by faith. Kuna watu hautawachana na wao, unahitaji kuachana na wao by faith. Kuna maisha ya watu hautatoka tu, unahitaji kutoka kwa imani. Biblia inasema kwa imani akatoka, akatoka Misri, akatoka akaenda. Wapendwa, kuna vitu zingine hatutatoka tu hivi hivi, tunahitaji matendo ya imani ya kutoka. Tunahitaji kusema kwa sababu nimeamini kutoka, ninasema natoka, na kwa sababu nimesema natoka, nachukua matendo ya imani kutoka, na unaiweka kwa matendo na unatoka. Nafikiri tunaweza tukafanya mambo mengi. Nafikiri tunaweza tukafanya mabadiliko mengi. Wapendwa, tunahitaji hatua za imani. Hao watu wanatudharau. Hao watu wanatudharau. Imani inavunja, matendo ya imani inavunja protocol, inatoa hizo vitu zote. Nikwambia matendo ya imani haina do re mi fa sol la ti do. Matendo ya imani haifuati hiyo mpangilio. Utakanyaga do, alafu nasikia umerusha pap. Mtu anakutana nawe anasema inakuwa ni wewe. Alikuacha mahali ya kukudharau mbaya sana. Mahali anakutana nawe anashangaa kama na wewe. Ukifika hapo umwambie ni kwa neema. Maana unajua neema inafanyia watu wote kazi. Tofautisha neema na imani. Geukia mwenzako mwambie tofautisha neema na matendo ya imani.
Neema na matendo ya imani.
Geukia mwenzako mwambie neema ni bure.
Neema ni bure,
Geukia mwenzako mwambie haulipii chochote.
haulipii chochote.
Na hakuna mtu ana neema. Kwa sababu sote tumeokolewa.
Neema.
Sasa ukishafika this level, vitu zingine utaambia watu ni kwa neema. Maana neema inafanyia kila mtu kazi. Na neema inafanya sana kwa wasiokuwa na uwezo wa kuifanya na wapa uwezo wa kuifanya. Na hiyo tunapewa wote. But matendo ya imani si kwa wote. Nasema si kwa wote. Nasema si kwa wote. Hapana. So kuna vitu zingine utafanya. Ukiulizwa imekuwaje, unasema hii ni matendo ya imani. Maana matendo ya imani inakuhitaji wewe. Neema haikuhitaji. When it comes to faith, matendo ya imani, you need to do something. You need to act. If you don't act, nothing will happen. But when it comes to grace, you don't do anything. Inakufanyikia tu. Inakufanyikia tu. Na angalia, safari ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani ilikuwa inahitaji neema, ilikuwa inahitaji matendo ya imani. Yes. Yes. Maana Mungu alikuwa ananyamaza. Kwani Mungu hakuona wanakuja bahari ya Shamu? Mungu hakuona wanakuja bahari ya Shamu?
Uliona?
Mungu hakuona kuna bahari ya Shamu mbele yao?
Uliona?
Na akanyamaza kwa nini? Kila mara Mungu akinyamaza inamaanisha hapa ni kwa kuweka imani. Waibrania hajatuambia kwa imani walivuka bahari ya Shamu ikagawanyika. Haiongei kuhusu kwa imani ama inataja neema? Enda soma hapo kwa Ibrania utaipata iko by faith verses what?
29.
49, 29. Hebu soma kwa sauti.
Inasema kwa imani wakapita kati ya bahari ya
Inasemaje? Kwa imani wakapita. So walihitaji nini? Hawakuhitaji neema. Wacha nikuambie bila kukudanganya. Safari ya kutoka Misri mpaka Kana ilikuwa inahitaji matendo ya imani. That's why walipokosa maji, Mungu hakuwapa maji, alinyamaza kwanza. Wakapiga kelele ndio Mungu akakuja. Hiyo kunyamaza yote Mungu alikuwa ananyamaza ni nini? Si mko na imani, si mu implement your faith. Kila mara ukipatwa na problem, ukiona Mungu amenyamaza, kwa lugha nyingine anakuambia please act. Act of faith. Matendo ya imani hapo. Hapo ni matendo ya imani. Lakini sisi Wakristo tumezoea kila kitu ni nini? Imani. Wapendwa, je, mnajua sehemu ya kanisa hii kufika mahali imefika, ingine ni matendo ya imani? Si neema peke yake imefanya kazi hapa. Mahali neema imefanya kazi ni mahali ambapo mimi sikufanya chochote. Lakini kuna vitu wapendwa, ni mimi risk. Ukisikia mtu ana risk vitu zingine, hizi ni matendo za imani. Vitu zingine ni faith.
Na mimi nataka nikusikie uko mbele. Watu wakikuuliza ni aje zile, watu wanasema ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu, unatokezea na something unique. Unasema grace ni ya wana wa Mungu. But act of faith, it's choice. Ni choice ya wana wa Mungu. Choose. Grace you don't choose. But when it comes to faith, ni wewe uchoose kukuwa na matendo ya imani. Mapendo kuna mahali inahitaji. Maana ukituambia neema, watu wengine tunaelewa neema inamaanisha nini. Then we will not work hard. Tutakaa chini. Kwa sababu ukituambia neema, neema inamaanisha effort yangu is not needed. Si kwa bidii yangu, si kufanya chochote. So kila mara ukini na kweli vitu vingine tunasemaga neema si neema. Enda kaa chini uangalie. Si neema. Tuelewe vile neema inafanya kazi. Because ukitaja neema hautaona my prayer, I did not pray. I did not pray. I did nothing. Sikufanya anything. Neema tutaifananisha na miracle. Umenielewa? Lakini there are areas ni faith. Na faith ni wewe uchuzi. Ni mimi niliamua kuchukua hatua ya imani. Mimi kuamua kuchukua hatua ya imani haimaanishi hizo ni effort zangu, ni mimi still, but nimeplay my part as a believer. Nahitaji kuishi kwa imani. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Vitu vitatu enda navyo leo. Number 1, kukataa. Kuna vitu kwa maisha yako fanya nini? Kataa. Kataa tu by faith. Na unaweza sasa ingia ukatae kwa maombi. Sawa sawa? Unaweza omba maombi ya kukataa kwa sababu nimeamini. Nakataa, nakataa hii. Hebu enda angalia maisha yako uone kuna vitu unapaswa kuzikataa. Namba 2, kuna maisha unapaswa kuchagua na kuna vitu ni maamuzi ni wewe ufanye. Unahitaji kuchagua kwa imani. Akachagua, akaona afadhali maisha. Na ya tatu, kuna mahali unapaswa kutoka. Akatoka kwa imani. Musa aka left. Unapaswa ku left. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iwe hizo tatu ni matendo ya nini? Ya imani. Iwe ni matendo ya imani. So inua mikono yako tumwambie Bwana asante kwa neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Shikalabasandarababuria sakata bashondarabasikataria bakanto kopolosia kataraba rakabababashandarabarabasa uri baba shandarabarabazikatiyababori yalabashandarabazikarabasandarabasandariababo shakatalabasa. Tunalipokea neno lako Bwana, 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 katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Si Mungu amani akubariki sana na akutende mema katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kwa pamoja na wewe. Natumai ya kwamba umeweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Natumai ya kwamba umeweza kupata mguso wa moyo roho yako. Na pia natumai ya kwamba kuna mabadiliko umepata kupitia elimu ya siku ya leo. Share video hii ili mwingine pia naye aweze kubarikiwa na aweze kuinuliwa katika jina la Yesu, na Mungu atakubariki. Kutoka hapa kwetu tunasema ujawe na matendo ya imani. God bless you.